Nchini wanaendelea kutaabika kufuatia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 20 leo na wenzao maafisa wa kliniki wakijiunga nao kwa siku ya pili hii leo. Wagonjwa na wananchi kwa ujumla sasa wanamtaka Rais William Ruto na Waziri Susan Nakhumicha kutatua suala hili. Theo Macharia na kina cha taarifa.
Hii ikiwa hali katika hospitali nyingi nchini, madaktari bado wamesalia kwenye mgomo wakidai malipo ya mishahara yao yaliyosalia kutokana na makubaliano ya CBA ya mwaka 2017 ambayo ni kuajiriwa kwa madaktari wanagenzi, kulipwa kwa madaktari wanaofanya katika hospitali za umma kama sehemu ya programu zao za shahada ya juu, kutekelezwa kwa bima maalum ya afya ya wanachama pamoja na malipo ya mishahara kwa wakati. Kwa upande wake, serikali imesema kuwa haina pesa za kutosha kumudu kuajiri madaktari wanagenzi kutokana na itilafu za fedha katika hazina ya umma. Haya yakijiri, muungano wa madaktari umezidi kusisitiza kuwa hakuna vitisho vya aina yoyote kutoka kwa serikali au magavana utakaowafanya warejee kazini bila ya mahitaji yao kutimizwa. Jacinta Wanjiku, mama anayetaraji kujifungua kupitia upasuaji katika kaunti ya Kiambu, anadhihirisha wasiwasi wake kwani tarehe yake ya kujifungua ilikuwa ni Ijumaa iliyopita, lakini hili halikuwezekana kufuatia mgomo wa madaktari, na anaeleza kwamba anahofia usalama wake na wa mtoto wake.
Sina uwezo saa hii, hata nashindwa nitafanya nini.
Haya, tulikuwa tumekuja hapa juu ya shida ya my sister kupata mtoto na CS. So tulikuwa tunataka tusaidiwe venye tutafanya, na saa hii kwa dakika hii hatuna uwezo.
Mesoka ako na wiki 2 kama anakaa kwa nyumba anateseka tu. Saa hii nimeamua nikuja niangalie kama tunaweza kupata daktari, na saa hii bado. Kwa hivyo we Ruto, usikie kilio yetu, umapatie haki yao kulingana manatafuta haki yao.
Wahudumu wa afya kaunti ya Kiambu wanamwomba Rais Ruto pamoja na baraza la magavana kuchukua hatua kwa haraka ili kurejesha hali ya kawaida kwenye mahospitali nchini.
Nasikia vibaya sana ukiona watu ambao walikuwa wamekuja clinic unawaambia warudi nyumbani, wengine walikuwa wanataka kukuja tu kuona daktari kidogo kidogo. Sasa hao wagonjwa wote wanatesekea nyumbani. Kwa hivyo ningetaka kuomba governors, councils of governors waketi chini na rais na naibu wake waangalie hii swala yote, kwa sababu wagonjwa wanaendelea kuteseka. Na mimi najua ya kwamba president akiingilia na Council of Governors wakiingilia, hii ni jambo ambalo wanaweza isuluhisha na siku 2 ama 3, na tuone ya kwamba zile huduma zinaendelea kuendelea vizuri hospitalini.
Mazungumzo kati ya serikali na madaktari inayolenga kumaliza mgomo unaoendelea na aidha haujakuwa na makubaliano yoyote, na kutokana na hili wafanyikazi wengine wa afya kama maafisa wa kliniki wamejiunga na madaktari katika mgomo. Theo Macharia, Runinga ya KU.